Ni kwamba mashabiki wa Safari Rally wameanza kumiminika ndani ya Naivasha, kaunti ya Nakuru kwa faida ya kujipa raha wenyewe. Bridget Singana ameisuka hii inayofuata.
Magari ya Safari Rally yaliwasili Naivasha dhuhuri kwa mbwembwe za aina yake, huku mashabiki wakipata nafasi ya kipekee kutangamana na madereva mashuhuri walio kwenye kinyang'anyiro cha dunia cha WRC Safari Rally. Mmoja baada ya mwingine walipanga foleni ili kupata nakala zilizotiwa saini na madereva watajika kama Carl Tundo anayewakilisha timu ya Kenya katika mashindano haya ya dunia.
Wajitokeze bana. It's just here. Kwanza watu wa Naivasha mjitokeze to watch. Yeah, we'll have fun. Kuna sherehe, everything.
All the fans come out and see us and come and enjoy and cheer us on. That's all we need.
I started watching it since it came back in 2021, and I've loved the experience so far.
William Kawa amekuwa akishabikia Safari Rally kwa zaidi ya miongo mitatu na anasema hali ngumu ya uchumi haingemsaza kufika Naivasha hata mwaka huu.
Enyewe maisha imekuwa ngumu, lakini hata hivyo uzuri ya rally inaleta raha kwa wote.
Dosif Khan, mwelekezi wa dereva Karan Patel, ametahadharisha baadhi ya mashabiki kuhusu usalama wao wikendi hii.
Mafans tunawakaribisha wote Naivasha, na musishindane na sisi tukikimbia barabarani.
Kuanzia Ijumaa, mashabiki watashuhudia awamu hii ya 70 ya Safari Rally kutoka Loldia, Olkaria na Kedong. Jumamosi watashabikia kutoka Soysambu na kilele kikiwa katika mbuga ya taifa ya Hell's Gate siku ya Jumapili, wakati Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria kama mgeni mashuhuri. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.